Mzigo wetu unaanzia mjini Sebeni. Tunaona watu wawili hapa wakiwa wanapiga piga stori. Tunaona mwamba mmoja, huyu mwamba bwana anaitwa Maki, yaani mwamba ambaye ana kampuni kubwa kweli kweli, ana kampuni ambayo anasafirisha bidhaa mbalimbali. Leo alikuwa na mfanyakazi wake. Huyu mfanyakazi wake bwana anaitwa Mary. Ya wanafanya kazi kwa pamoja. Maki kwa kuwa yeye ni bosi, alizidi kumpamba sana Mary kwamba ofisini kwake anafanya kazi vizuri kabisa. Kwa leo ndo amemuita ili ampongeze. Basi mwamba alionyesha kabisa ishara za kumsogelea kama vile anamtaka vile. Basi tukiachana upande wa pili huku, mwamba alizidi kuomba kama naomba mzigo vile. Basi tukirudi upande wa pili huku, huu mwamba bwana anaitwa Obi. Ya alikuwa anasalimiana na warembo hapo kwenye pabu nini? Warembo wanaonekana kabisa wamedanga. Basi Maki alikuja kukutana na rafiki yake bwana. Rafiki yake ndio huyu hapa mwamba anaitwa Obi. Walikuja kupiga stori hapa sehemu tulivu kabisa. Basi walikaa na kuzungumza. Maki akawa anamwambia, wao vipi mzee? Anamwambia kama kawa. Mimi bwana nasumbuliwa na shemeji yako, shemeji yako nampenda na naogopa sana kumwambia. Basi Obi akawa anamwambia, oh, sasa mtu unampenda sitakiwi ukamwambie kabisa papo kwa hapo. Unaogopa nini mzee? Nenda ukamchane makavu. Mwamba akasema, oh, sijali nitamwambia. Basi tukirudi upande wa pili huku, hapa tunamuona Mary. Mary akaamua kupiga simu. Hii simu bwana alikuwa anampigia Maki, akawa anamwambia mimi zawadi zako nimezichoka bwana. Yaani uniletee zawadi mpaka ofisini mpaka na watu wanaona. Mimi sitaki kabisa, sijalipenda hilo jambo. Basi alizidi kulalamika pale. Kaona haitoshi mzee, akaamua muibukie kwenye ofisi yake. Akawa anamwambia mimi nimekuja hapa kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo nakuomba usinifuatilie. Kumbuka huu Maki bwana ndo bosi wa hii kampuni. Kwa hiyo ametokea muelewa huyu Mary. Kwa hiyo pale alizidi kuongea maneno mengi nini. Basi wafanyakazi wenzake walikuja kumzuia, ila yeye akasema acheni nalimaliza mwenyewe. Basi aliongea sana pale maneno hapo hapo, kisha kaondoka. Akasema mimi kuanzia leo sitaki usumbufu kabisa. Basi Maki alibaki pale ameshangaa kwa maneno aliyoongea. Huko nako tunamuona Obi. Obi akiwa ametulia zake magetoni nini, akiwa na mtoto. Yeye kwenye pisi mzee humwambii kitu. Basi mtoto hapo hapo akamalizana, hapo hapo akatembea. Wakiturudi huku, Maki bwana alimuita rafiki yake Obi, akawa anataka ampe kazi ya kumchunguza Mary ili ajue mpenzi wake ni nani, kwa sababu Maki anashangaa sana kwa nini anamtongoza na anamkataa wakati yeye ndo amemwajiri na ana pesa nyingi. Basi Obi alimwambia usijali, mimi nitakufanyia hiyo kazi na nitamchunguza. Basi mfanyakazi mwenzake na Mary alimfuata Mary, akawa anamueleza yule ni bosi wako, kwa nini unaongea kwa kupaniki vile? Hujui kama yule ni bosi? Basi hapo hapo Mary kama anamwambia nawe fuata maisha yako, kwa sababu mimi nilikuja kufanya hapa kazi, sikuja kwa ajili ya mapenzi. Basi mwamba alizidi kumpaki pale, akawa anamuelekeza kabisa inabidi yule ni bosi, anatakiwa ongea naye vizuri. Hapo hapo mchizi hakuchelewa, akaamua aibuke kwenye kazi yake. Kumbuka Maki kamwambia Obi hakikisha anamchunguza Mary kila anapoenda, kila anapotoka na mtu yoyote, ili ampelekee majibu. Kirudi upande wa pili huku, Mary alikuwa ofisini, ghafla akafuata na mfanyakazi mwenzake, akawa anamwambia angalia, mpaka sasa hivi mteja ameagiza bidhaa mpaka sasa hivi haijamfikia, na zamu yako ni wewe ya kusafirisha. Hapo hapo Obi akaja kama mteja, akawa anamwambia vipi mzee, mbona hapa kuna vurugu? Akamwambia huyu hapa kitengo chake ni cha kusafirisha, mteja mpaka sasa hivi hajapata bidhaa. Okay, turudi upande wa pili huku tunaona Mary na rafiki yake bwana wapo mdundiko nini, wanakula burudani hii swaka kama zote, wanapiga pombe nini. Ghafla hapo hapo Obi kaingie bwana. Oh, akawa anamuomba wacheze na Mary. Mary na yeye hakusita bwana, alikuwa na vibe kama lote nini. Hapo hapo kasimama akasema isiwe tabu. Hapo hapo akaanza kukiwasha, akaanza kudasi nini. Hapo hapo Obi hakuchelewa bwana, akaamua aende kwa Mary, wakaenda kukutana bwana. Hapo hapo Obi akasema usinitanie, akaanza kutupia voko pale nini. Basi hapo hapo Mary kalegea, yaani kama mzoefu vile. Hapo hapo na mwamba akamsogelea, akaanza kumpa kitu. Hapo hapo mwamba akasema usinitanie. Okay, tukirudi upande wa pili huku walikutana Obi pamoja na Maki, akawa anamwambia Maki kwamba kazi yako sasa hivi naifanya vizuri na tunapoelekea tunapata matunda mazuri. Kumbuka Obi amepewa kazi kwamba amchunguze Mary, ila Obi anapoonekana anaonekana kabisa ameshatupia na voko kule kwa Mary, kwa haelewi. Kwa tukirudi upande wa pili huku Obi kama kawaida yake bwana, walizidi kuzoeana wakawa wapenzi, mpaka Obi amesahau kwamba amepewa kazi ya kumchunguza huyu Mary. Yeye tu alipoona pale hapa akajitupia hapo hapo. Basi baada ya muda walienda pale wakakitupa. Obi mwepesi sikashia kitupa huko. Ha, stori nyingi pale wanafurahi.
Vibe kama lote. Tukirudi upande wa pili huku, huyu naye ni rafiki yake na Obi, na yeye huku kwenye mademu siseme bwana, huku kana kiwasha. Okay, tukirudi upande wa pili huku, Obi amejisahau kama amepewa kazi. Nyumbani kwa Mary anapafanya kama nyumbani vile. Hapo hapo muda wote, location yoyote anakiwasha tu, iwe kwenye kochi, iwe wapi, ni mwasho tu. Basi baada ya muda bwana, mchizi kamfuata Maki, akawa anamwambia mzee, kazi yako nimeshindwa, mimi nampenda Melissa. Hapo hapo mwamba alicheka sana. Mwamba akawa anazidi kucheka tu. Yeye nadhani labda masiala. Hapo hapo akamwambia, oh, kumbe wewe sio rafiki bora. Nimekuamini, nimekupa kazi, umeamua unisaliti, si ndio? Oh, akamchana kabisa makavu hapo hapo. Akamwambia, hiki ulichokifanya hakika utajutia, utanijua mimi ni nani. Hapo hapo mwamba akapotea. Okay, baada ya muda bwana Maki alikusana wafanyakazi wake wote, akawa anamhoji Melissa, akawa anamwambia, oh, kwa umeamua utembee na rafiki yangu, si ndio? Hapo ofisini kazi haziendi, muda wa kusaini mizigo isafirishwe, wewe upo tu na kula bata na rafiki yangu, si ndio maana yake? Mary hapo hapo akamjibu kwamba, oh, usinione kama vile mimi nimekaa kinyonge bwana. Mwamba akamwambia, oh, usiongee na bosi yetu hivyo. Inabidi ukiwa unaongea na bosi basi inabidi wewe unaongea kwa heshima bwana. Okay, tukirudi upande wa pili huku baada ya hilo zogozogo la hapo, tukirudi upande wa pili huku Obi kama kawaida alimfuata nini mpenzi wake yule yule Mary, akawa na mabusu nini. Oho, baada ya muda bwana, Mary alijua kwamba Obi alitumwa na Mr. Maki kwamba aje amchunguze kile anachokifanya. Kwa hiyo hakuja kwa lengo lake la kumtongoza yeye kama yeye, aliagizwa na Mr. Maki. Basi Obi alizidi kuomba msamaha kwa Mary, ila Mary alimwambia atoke kwake kabisa na hataki kumuona kwenye maisha yake. Hapo hapo Obi alirudi nyuma kinyonge, aliomba msamaha sana, ila Mary hakumuelewa kabisa. Alimtimua kwenye nyumba yake atoke kabisa, akae mbali naye. Hamtaki kabisa katika maisha yake, kwa sababu yeye amekuja kama muongo. Yeye Mary alikuwa anadhani kwamba mwamba Obi amekuja kabisa kwa lengo lake la kumtongoza, labda amempenda, kumbe ameagizwa aje amchunguze kwa kila kitu anachokifanya. Okay. Asante kwa kutazama. Huu ndo mwisho wa movie yetu hii hapa. Kama huja subscribe, hakikisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ulikuwa na mimi kipenzi cha movie Bravo. Okay, tukutane wakati mwingine. Bye bye.